Atakuwa anatupasha kwa kina zaidi muda si mrefu. Afisa wa GSU Leonard Ngari ambaye anafanya kazi katika Ikulu amewavutia wengi kwa juhudi zake za kutunza mazingira. Ngari ametengeneza pikipiki ambayo inatumia umeme kufanya kazi. Mbali na hilo ni kwamba Ngari pia ametengeneza gari ambalo linatumia miale ya jua kufanyia kazi. Siku ya Ijumaa, Ngari alipata fursa ya kukutana na Rais William Ruto katika Ikulu. Ngina Kirori alikutana na afisa huyo vilevile na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa majina naitwa Leonard Ngari. Nafanya ni mwajiriwa wa serikali, nafanya State House, ndio innovator wa pikipiki na gari. Nikiwa mdogo nimetengeneza gari mingi. Tena hata zile za ukiwa kwa mlima unateremka peke yake, za kubeba bolea. Kwa hivyo hata nikikuwa mkubwa nilikuwa niko confidence. Mwaka 2.5 iliyopita ndio nilianza kufikiria kujenga gari yenye haitumii mafuta na tena haitajiwi, ndio nika realize naweza tengeneza gari ya solar. Ndio nikaanza material, nikanunua kwanza miguu mbili electric, nikanunua solar, halafu nikatengeneza battery yangu binafsi kutoka kwa recycled materials za lithium battery. Sasa hii unaendesha kama gari ya kawaida. Pande hii ni indicators ya left, right, iko gears, nabadilishia gear hapa. Changamoto imewahi leta siku za mwanzo mwanzo ilikuwa na shida za brake, na brake hiyo wakati sikuwa niko na ujuzi sana ya kutengeneza brake, lakini baadaye nimekuja nimerekebisha brake siko sawa na inaweza piga instant brake.
Napaswa kushukuru kwa Mungu wetu.
Na hii electric bike ni very effective. Sasa hii nilikuwa na betri ya kidogo ilikuwa inani take up to 80 kilometers one charge. Sasa hii nimepata ingine, with one charge itanipea minimum ya 160 kilometer. Niko na motivation yake bila wakati siko kazi ndio nafanya hiyo sasa, na niko na hiyo morale ya kuziunda, na tena itakuwa encouragement hata kwa wenye wanaharibu mazingira kuona kutia jitihada kwa kuwa na hiyo motisha ya kutengeneza ile vitu ina conserve environment. Jina yangu nikaamua kuipea kama ikiwa brand, ndio ikuwe iko na ile mahali mtu anaweza, ile label mtu anaweza identify ile vitu yangu. Nilifurahia juu hata yeye ni mtu anapenda conservation ya environment, akaahidi hata hiyo bado ataendelea kushikilia wenye ana conserve na ako na hiyo agenda na itaendelea. Na familia yangu wananisupport kabisa, hata wenye tunafanya nayo kazi wananisupport 100% na wanafurahia kazi yangu. Hivi tu tuna iko kwa vijiji yetu hii vitu kama motors, batteries, hizo vitu mingi tunaweza recycle na ikuwe usaidizi kwa maisha yetu na tena iongeze mapato yetu.
Wow, na ni smooth. So ukitaka kuturn.
Akili kichwani, bunduki mkononi na kazi inafanyika, mtazamaji. Taarifa.